Bana, unanifahamu wengi, naitwa Selemani Msindi Afande Sele kwa jina langu la sanaa. Binafsi kama Watanzania wengine, naitazama miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu, Rais wa Tanzania, katika maeneo tofauti. Labda tu niseme kwenye maeneo ya kisiasa, kumbuka kwamba Mama Samia alikuwa na mwenzake Rais Magufuli, Mungu amlaze pema. Kwa hiyo walipanga mipango mingi pamoja. Aliyokuwa anafanya Magufuli yote ni mipango ambayo alipanga yeye na Daktari Samia. Lakini baada ya mwenzake kuondoka naye kuchukua nafasi, tumeona anaendeleza yale ambayo waliyapanga kwa pamoja, ikiwemo kuendeleza miradi ya kimkakati kama itoshi na masuala mengine mengi ya kisiasa ambayo aliona pengine mwanzoni labda alikuwa anasumbua watu, yeye kaja akayatia grisi. Mfano walijenga nchi vizuri na mwenzake, lakini baada ya mwenzake kuondoka, masuala ya kisiasa ambayo kipindi kile alikuwa na ugumu, yeye akaja akayalainisha, akaweka grisi, karuhusu mikutano ya hadhara, karuhusu maandamano, watu wanafanya siasa, wale ambao wako tayari. Lakini kwenye mambo ya kiuchumi ndio kama nilivyosema kwamba tayari tunaona ile miradi ambayo walianzia pamoja inaendelezwa na mingine mipya inakuja, na masuala mengine mengi ambayo ya kimkakati yanafanyika kama kwenye kuboresha swala zima la utalii. Ila kubwa zaidi kwa awamu ya sita Mama Samia kwa miaka mitatu yake, nafikiri kasimama sana kwa swala la mazingira na maji, kwa sababu nafikiri yeye kama kiongozi anafahamu hatari ya taifa kukosa maji. Mimi nazungumza mbele ya TV hapa, mdogo wangu mwanafalsafa Hamisi Mwinjuma ambaye tumempokea kwenye sanaa, tumemwelekeza sanaa, tumefanya naye sanaa. Leo hii ni miongoni mwa viongozi katika taifa letu upande wa sanaa, kwa maana ni naibu waziri. Sasa hali kama hiyo inaweza kuona kwamba mama kauangaliaje sanaa, kaitazamaje michezo, kwa sababu pia mtu kama FA ni kijana, ni msanii pia ni mpenda michezo, lakini pia na kina Msigwa wako pale. Kwa kwenye upande huu nadhani kautolea macho, kwa sababu nafikiri mama mwenyewe anafahamu kwamba sanaa, michezo ni ajira kubwa, ni viwanda vile ambavyo kuzalisha ajira katika taifa. Na yeye mama ni mdau wa uchumi, mdau wa kuzalisha ajira kwenye taifa lake, ni kiongozi anayefanya vitu kwa mifano kwenye sanaa na michezo, kawekeza sana. Ndio maana sishangae kuona leo vilabu vyetu vikubwa vinafanya vizuri kama Simba na Yanga, ligi zetu zimechangamka, umeona bwana, pamoja na udhamini mkubwa ambao unafanyika na wadhamini, lakini tayari serikali kama serikali imeonyesha hivyo. Unaona mama anatoa hamasa kwenye ufungaji wa magoli, mtu akifunga goli anapewa kiasi hiki. Kwa hiyo anaonyesha moja kwa moja kwamba yeye anafahamu ile hela ni ndogo kwa mchezaji mpira, lakini anataka watu wajue kwamba na yeye pia anafuatilia, anaona na anazingatia. Kwa upande huo mimi nafikiri mama kafanya vyema kwenye kuna hatimiliki. Mimi mwenyewe katika maisha yangu yote nimefanya muziki, sijawahi kulipoga muamala na COSOTA. Lakini awamu ya sita mimi nimewahi kupigiwa simu COSOTA, nikaenda nikasaini muamala wangu. Kwanza kuona kama namna gani serikali ya awamu ya sita pia imejikita upande huo na imewekeza sana kwenye sanaa na michezo. Binafsi naomba mama Mungu ambariki sana. Ndio tunavyotaka namna hiyo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.